Njombe 2020.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Njombe 2020. Naam. Hujambo na karibu mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo ukiendelea kufuatilia mwendelezo wa matangazo haya ambayo yanakufikia kutoka hapo ulipo, yakitokea hapa mkoani Njombe kupitia Star TV na Star Religion. Unaendelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa. Basi kwa moyo mkunjufu naomba nikukaribishe, lakini kama ilivyo kawaida, mimi leo pia siko peke yangu, niko na mwenzangu
Anze Chikwanda.
Naam. Tukiwa tunaendelea na matangazo haya, nikukumbushe kwamba una nafasi pia kushiriki na sisi kwa kutuma ujumbe wako ukielezea maoni yako juu ya matangazo haya kupitia nambari ya simu
0628555097. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii.
Facebook, Instagram na vile vile YouTube. Lakini pia una nafasi ya kusakinisha application ya Star TV kwenye simu yako ya mkononi na ukaendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja. Naam, kwa hivi sasa tukiwa tunaendelea na matangazo haya, nikupe nafasi ya mwenzangu Anze Chikwanda ili aweze kutusomea ujumbe wa wewe mtazamaji ambaye umeweza kushiriki na sisi kupitia mitandao mbalimbali na nambari ya simu ya mkononi. Karibu.
Mtu wa kwanza anasema kwamba hakika Yesu anakuja upesi sana, hatuna muda wa kucheza na dhambi tena. Huyu ni Anita Richard kutoka Arusha. Lakini bado anaendelea kusema tunabarikiwa sana na mahubiri yanayoendelea hapa Njombe, tunawapata vizuri hapa nyumbani na familia yangu, mbarikiwe zaidi.
Naam, hiyo ni kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi ambapo mwenzangu Anza ameweza kuhitimisha hivyo. Mtazamaji, una nafasi pia ya kuweza kushiriki kama ambavyo nimekujuza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ya Star TV Tanzania.
Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, somo lililopita lilikuwa linahusiana au linasema kwamba kanisa la Mungu sehemu ya pili. Na siku ya leo tunaendelea na mfululizo wa masomo haya yanayoendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda.
Naam.
Somo la leo linasema manabii wa uongo. Dickson, unaweza kutuelezea kwa ufupi zaidi kuhusiana na hili somo?
Naam. Yawezekana nisielezee kama vile ambavyo inastahili, lakini kwa ufupi tu ni kwamba manabii wa uongo ni wale manabii ambao wanajaribu kutumia mwavuli wa neno la Mungu kuelezea au kutumia isivyo kwa kunena au kufanya yaliyo kinyume na amri za Mungu. Lakini nikusihi tu mtazamaji kwamba yawezekana nilichoelekeza kiko sahihi isivyo kiasi kile ambacho wewe ulitarajia kusikia. Hivyo basi una nafasi ya kuendelea kutegea sikio hapo hapo ulipo au ya kuendelea kutizama ili upate kwa undani zaidi kutoka kwa mwinjilisti Andrew Chikwanda. Baki hapo hapo ulipo.
Naam, basi tungependa kumkaribisha dada yetu aje atufungulie kipindi cha siku ya leo, na baada ya hapo tutaimba wimbo mkuu wa mkutano huu, ndipo mnenaji mkuu atasimama kutupa somo linalosema manabii wa uongo. Usitoke katika runinga yako, baki na sisi.
Asante sana.
Kwa heshima tufumbe macho na tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, uketie mahali pa juu palipoinuka. Tazama watoto wako tumekusanyika mahali hapa, e Bwana, ili tuweze kusikiliza neno lako la uzima. Tazama wale wote waliokusanyika kwenye runinga zao kufuatilia mahubiri haya. Tunaomba e Bwana uwatie nguvu. Roho wako Mtakatifu aweze kufanya kazi ndani ya mioyo yao ili yaweze kuwajenga kiroho na kimwili. Tazama e Bwana pale Kigoma, Kibondo, Arusha, wote wanafuatilia mahubiri haya e Bwana. Tunaomba uwatie nguvu kupitia mtumishi wako Andrew Chikwanda. Tunaomba e Bwana umtie nguvu anaposimama mahali hapa. Tunasema asante, mengi ni katika jina lako Yesu Kristo, wote tuseme amen.
Nilizama shimoni mwa dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Yesu alinyosha mkono wake, aliita niende kwake. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda
Bwana asifiwe. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Njombe 2020. Bwana asifiwe. Naomba tuketi. Nawakaribisheni kule Kigoma, nawakaribisheni sana kule Morogoro, nawakaribisheni sana pale Iringa, nawakaribisheni sana pale Dodoma. Tunapata jumbe zenu toka huko Dodoma. Mungu awabariki sana. Na kwa kweli tunazidi kubarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Tunazidi kuneemeshwa. Mungu anazidi kutenda makuu kwa sababu Mungu anatupenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo tuna somo linahusu manabii wa uongo. Somo lililopita lilikuwa linahusu kanisa la Mungu, lakini leo tuna somo linahusu manabii wa uongo. Bwana asifiwe. Wapendwa watazamaji wangu mahali pote mlipo, nataka niwaambie Mungu anatupenda, hajatuficha jambo lolote. Mungu anataka tupate kuokolewa, tupate kurithi uzima wa milele. Hilo ndio kusudi la Mungu. Kumbe mambo yote Mungu ameyaweka ili kwa neema yake tunapoangalia maandiko matakatifu tutakuwa salama, salama kabisa, na ukweli ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe sana. Unajua ulimwengu huu, pendwa mtazamaji wangu, lazima uwe makini. Yaani mambo yanayokujia usiyachukulie moja kwa moja na kuyaamini, lakini lazima uangalie, uchambue, utazame, uweze kuwa na uhakika wa jambo hilo, na hiyo inaweza kukusaidia sana. Inaweza kukusaidia sana. Na tunashukuru rais wetu hakutaka taifa hili liweze kudanganywa, na ndio maana hata vipimo vile vya corona ilikuwa ni kutaka kuhakikisha kwamba hivi ni kweli, hivi vipimo ni sahihi. Ndivyo ilivyo katika maisha, lazima uwe mwangalifu, uwe mchunguzi wa jambo. Usiamini kila mtu, usiamini kila mtu. Angalia hata leo hii kwenye simu utapata message inakuja inasema pesa ile itume kwa namba hii, pesa ile itume kwa namba hii. Sasa usipokuwa makini, kwa sababu unajua hawa ni kama wanasoma akili za watu, hawa matapeli wanasoma akili za watu. Unajua kwamba kuna watu katika dunia hii ambao wamekusudia kutuma pesa, message hii ikiwaendea wataamini kwamba ndio ile ambayo ilikusudiwa. Kumbe lazima uwe makini sana. Wapendwa watazamaji wangu, somo hili linahusu manabii wa uongo ni somo makini sana, kwa sababu linagusa imani yetu, linagusa imani yetu. Maisha ya mwanadamu baada ya haya yako maisha ambayo Mungu ameyakusudia. Bwana asifiwe sana. Sasa somo la manabii wa uongo tunaweza kusema hivi, manabii wa uongo maana yake nini? Ni watu wanaotenda kazi ya kupotosha ukweli wa Mungu kuwa uongo, wakimfanyia kazi shetani kwa kujua au kutokujua. Kumbe manabii wa uongo wapo. Biblia ilishasema, na hao manabii wa uongo wamo katika maandiko matakatifu, wanafanya kazi kwa ujanja sana, na wakati mwingine hawajui, na wakati mwingine wanajua wanachokifanya si cha kweli. Ndio maana Mungu ametuonya kwamba tujihadhari na manabii wa uongo. Katika kitabu tusome sasa, tuanze kusoma, tuangalie, twende haraka katika kitabu Katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Sasa tunawatambuaje hao? Na anasema hivi, ndipo sasa, naomba tuendelee. Ndipo sasa kwa matunda mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Bwana asifiwe sana. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, mstari wa 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Jamani, angalia watu hawa, anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Si kila mtu, kwamba huyu kwa sababu anasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, basi huyu ni mtu wa Mungu. Hatuangalii, maandiko haya yanasema hatuangalii kwamba huyu ni mtu wa Mungu kwa kumwangalia sura au kwa kusema maneno yakimtaja Yesu mara kwa mara, au kwa kuvaa msalaba mkubwa ndio unasema kwamba huyu ndiye mtu wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba kumbe kuna watu ambao watafanya miujiza kwa jina la Yesu, lakini maandiko yanasema kwamba Mungu anawakataa. Si kila mtu aniitaye Bwana Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Hapana, ni yule anayetenda mapenzi ya Baba wa mbinguni. Kumbe manabii wa uongo wamo. Na pia katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4 na wa 5 anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi, na manabii wengi wa uongo watatokea kudanganya wengi. Manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Sasa hapa alafu tena anasema, wapenzi, msiamini kila roho. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kumbe manabii si wachache, manabii wa uongo si wachache, ni wengi sana. Alafu tena katika kitabu cha Mathayo anasema watadanganya wengi. Hawadanganyi wachache, wanadanganya wengi sana hao manabii wa uongo. Na pia anaendelea katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza ambaye anasema usiamini kila roho. Na katika kitabu cha Marko 13 mstari wa 22 anasema hivi, kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya kama yamkini hata wateule. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele. Bwana asifiwe sana. Kumbe hapa anapozungumza, wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya kama yamkini hata wateule. Bali nyinyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya. Kumbe manabii wa uongo wana sifa ya kutoa ishara na maajabu. Yaani wanajaribu kuwashawishi watu waukubali uongo wao kwa kufanya miujiza mikubwa. Na ndio maana matangazo yao wanatanguliza kwamba tunaponya mapepo, tunafanya miujiza, tutaleta moto toka juu mbinguni, utashuka chini yenu. Hao ndio maneno wanayotanguliza. Lakini kwambie, mtu wa Mungu anatanguliza neno lake. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa manabii wa uongo silaha yao kubwa ni miujiza. Ni miujiza. Wanatafuta kila aina ili kuwashawishi watu. Lakini haya Biblia inasema kwamba mjihadhari na hao, nimekwisha kuwaonya Wale watu kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi huo, nao hao njia ya kweli itatukanwa. Kumbe hapa anasema hao manabii wa uongo, nikwambie, ni wajanja mno, kwa sababu anayecheza nyuma yake ni shetani. Na anasema kwamba wataingiza mafundisho ya uongo kwa werevu mkubwa. Tunaposema werevu, maana yake ni ujanja, kuweza kutambua wewe si rahisi. Si rahisi, yani huwezi kutambua kwa sababu wameingiza kwa werevu mkubwa sana. Hiyo ndio tabia ya manabii wa uongo. Na manabii wa uongo wametajwa katika maandiko matakatifu katika sehemu nyingi sana. Hata katika kitabu cha Yeremia, ukisoma katika Yeremia 23 mstari wa 11 hadi 18, anazungumza pale Yeremia. Anasema hivi katika kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 11 hadi wa 18, anasemaje? Ukisoma pale anasema hivi: maana nabii na kuhani wote wawili wanakufuru, naam, katika nyumba yangu nimeuona uovu wao, asema Bwana. Kwa ajili ya hayo njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani, watateremshwa na kuanguka hapo, kwa maana nitaleta uovu juu yao, naam, mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana. Nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, walitabiri kwa Baali, wakawakosesha watu wangu Israeli. Wakawakosesha, kwa sababu manabii hao waongo wana tabia ya kukosesha. Wameleta mafundisho ya uongo, na watu wengi kwa sababu wamewaamini, na wengi wanafanya nini? Wanapotea. Anasema katika manabii wa Yerusalemu mstari wa 14, nimeona neno linalochukiza sana, kufanya zinaa, huenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. Maneno haya ni mazito. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, mstari wa 15, Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari za manabii, tazama, nitawalisha pakangu, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote, nchi yote, dunia nzima. Manake Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, kuwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Manabii wa uongo wananena maono yao wenyewe ambayo hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Yaani wana mambo yao wenyewe. Tena ukiangalia maneno hayo yanaonekana ni maneno tu ya busara, ya hekima, ni mazuri tu, lakini hayakutoka katika neno la Bwana, na matokeo yake watu wengi wanapotea, wengi sana watapotea. Na anasema daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani, nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya. Na maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana? Mstari wa 18, hata akalifahamu neno lake na kulisikia. Ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Nimesikia waliosema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maanake neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni nyundo. Na anazungumza kwamba hawa manabii wa uongo wanasema maneno yao wenyewe, si yale maneno yanayotoka katika kinywa cha Bwana, si maneno yanayotoka katika kinywa cha Bwana. Hilo ndio ambalo tunatakiwa tuliangalia. Sasa unaweza kujiulizaje? Unaweza kuangalia, nitawatambuaje manabii wa uongo?
Lazima tuwe makini. Ndio maana ujumbe huu unawajia kwenu nyinyi wapendwa watazamaji wangu, ni ujumbe makini, unatoka katika kiti cha Mungu cha enzi ili kuwanusuru Watanzania. Bwana asifiwe sana. Ili kuwanusuru Watanzania waione njia ya kweli, ili mamilioni ya Watanzania na watu wote wanaotusikia wapate kuokolewa, wapate kuokolewa. Ndio maana ya ujumbe huu. Ujumbe huu hautafuti faida, unatafuta roho ili ziweze kuishi maisha ya umilele. Bwana asifiwe sana. Mungu anahangaika kutafuta watu wake kwa sababu shetani ameiharibu dunia hii, ameleta mafundisho ambayo si ya kweli, ambayo hayamo katika maandiko matakatifu, na matokeo yake watu wengi, mamilioni ya watu wamedanganywa kwa hila, wamedanganywa kwa hila. Mungu Baba mwingi wa huruma, Mungu wa upendo, Mungu wetu wa rehema ameona haya, ndio maana analeta wajumbe wake, analeta ujumbe wa kweli wa kuokoa, ujumbe wa uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba Watanzania wenzangu, mahali pote upokee ujumbe huu, ni kwa sababu ya maisha yako wewe mwenyewe. Haleluya! Ni kwa sababu ya uzima wako wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu anakupenda. Tupilia mbali cheo chako, tupilia mbali maarufu wako, tupilia mbali hali ulionayo, bali fuata neno la Mungu ambalo unalisikia katika saa hii ya pekee, ili ujiponye nafsi yako. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa tutawatambuaje manabii wa uongo? Kwa sababu Biblia imesema, Yesu amesema kwamba mtawatambua. Wako manabii nimewapa tahadhari kwamba watatokea makristo wa uongo, manabii wa uongo ambao watafanya miujiza kwa jina langu, lakini mimi sikuwatuma. Mimi sikuwatuma. Sasa watu wengi wanafikiri miujiza, basi mtu akifanya miujiza basi huyu ni mtu wa Mungu. Mpendwa mtazamaji, hauwezi kupima ukweli kwa miujiza. Hauwezi kupima ukweli kwa miujiza, wala huwezi kumtambua mtu kwa sababu ya miujiza. Sisi tulipokuwa shuleni, shule za msingi, kulikuwa na wale watu wanaitwa mazingaombwe, wale watu wa mazingaombwe wanasema maprofesa, walikuwa wanakuja pale, tulikuwa tunashangaa sana. Anasema hivi, mnaona, anachukua karatasi, anameza mdomoni, alafu akishameza mdomoni, baada kidogo anaanza kutapika noti, anaanza kutapika noti. Tunashangaa. Wakati mwingine walikuwa wanakula mahindi, akishakula mahindi anasema hebu tegesha nani, tegesha kikapu huko, anataga mayai. Yaani ilikuwa kichekesho sana, na lakini tulikuwa tukishangaa, kumbe miujiza ipo, mazingaombwe yapo. Kumbe hatupimi ukweli kwa kutumia miujiza. Hatupimi ukweli kwa kutumia miujiza. Kumbukeni hata katika Biblia, angalia pale ambapo Musa alipokwenda kumsihi Farao ili aweze kuwaokoa wana wa Israeli waweze kutoka katika nchi ya Misri, akatoa muujiza. Musa akatupa nyoka ili kuonyesha kwamba yeye ana uwezo, ana uwezo. Alipotupa ile fimbo ikageuka kuwa nyoka mbele ya Farao. Farao akashangaa, akasema, waganga wangu, wachawi wangu, nyinyi mko wapi? Njooni na nyinyi muoneshe mambo. Na wale waganga na wale wachawi walipokuja na wenyewe wakatupa fimbo zikageuka kuwa nyoka. Kumbe Mungu alitaka kutuonyesha kwamba hatupimi kwamba huyu ni wa kweli kutokana na miujiza. Tunapima ukweli kupitia neno la Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Angalia hii Biblia, hii ndio zawadi ambayo Mungu ametupatia. Yeremia anasema mtu aliye na ndoto alete ndoto yake, na mtu Siku hiyo watasema, Bwana, Bwana, tuliponya pepo kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi kwa jina lako, imekuwaje leo tukatalie? Anasema, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Watu wametumia neno la Mungu, watu wametumia jina la Yesu, lakini wamekataa kutii mapenzi ya Mungu, wamekataa kutii neno la Mungu. Hiyo ndio hasara kubwa ambayo mwanadamu ataipata. Pendwa mtazamaji wangu, nakusihi katika jina la Yesu kwamba hebu angalia, kubali manabii wa uongo wapo na wanafanya kazi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna roho mbaya nyuma yao inayotenda kazi ili kuizamisha dunia hii katika upotevu. Kwa sababu ajenda kubwa ya shetani ni kumuua mwanadamu. Ajenda kubwa ya shetani ni kumpoteza mwanadamu asiurithi uzima wa milele. Hiyo ndio ajenda kubwa. Lakini Mungu wetu wa upendo, Mungu wetu wa huruma anataka atuokoe. Ndio maana ujumbe huu unawajia kila mahala na kila sehemu. Mahali nyumbani kwako ulipokaa, muombe tu Mungu akusaidie, wala usiruhusu moyo wako kuwa mgumu, wala usiruhusu moyo wako ukasema mimi bwana, mimi nimejizoesha hivi. Hapana, wewe ni wa thamani mbele za Mungu na Mungu anataka akuokoe. Haleluya! Mungu anataka akuokoe wewe ambaye alikufia msalabani pale, alikufia kwa sababu wewe ni wa thamani kubwa sana. Sasa angalia, ukitaka kuwatambua manabii wa uongo, hebu tusome katika kitabu cha Ezekieli 22 pale mstari wa 25 hadi 26. Sikiliza, sikiliza, ukitaka kuwatambua manabii wa uongo, ukitaka kutambua manabii wa uongo, mpendwa mtazamaji wangu, na kuomba na kusihi kama wakati mwingine usishupaze shingo yako, wala usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wewe kubali hivi sasa kuyapokea haya maneno, kwa sababu ni tiba ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni tiba ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni la uponyaji. Kubali, kwa sababu tunaona bwana mmoja aliambiwa na daktari, sawa, tumeona ugonjwa wako, lakini inaonekana ugonjwa huu katika kidole hiki cha mguu, kuna kansa imeanza. Unaonaje tukikata kidole hiki kimoja? Yule bwana akasema, I say, daktari, hebu ngoja nikafikiri na mke wangu, nikawaze, nikafikiri na mke wangu tukadiskasi ili niweze kuja. Daktari kama kawaida hawalazimishi wagonjwa, wana maneno ya upole tu. Akasema basi nenda kajadili na mke wako. Basi yule mgonjwa akaondoka. Alipokwenda kule akasema, hivi nikikata kidole changu hiki kimoja. Akakaa, mwaka ukapita, hakwenda kwa daktari pale. Lakini akashangaa kwamba baada ya mwaka mmoja ule ugonjwa umekuwa mpaka kwenye usawa wa goti. Akamwendea yule daktari sasa. Akamwendea yule daktari. Akamwambia, daktari, nimekuja. Angalia kile kidole sasa naona maumivu mpaka hapa. Daktari akampima. Akasema, oh, sasa haiwezekani, inabidi tukukate usawa wa paja. Bwana yule akasema, la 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 la, ngoja nikajadili na mke wangu tena. Akaenda tena kwa mke wake. Amekaa kule akamwambia, bwana, wameniambia nikate mpaka hapa. Sasa itakuwaje? Jamani, sasa itawezekana. Wakakaa na mke wake wakasema, hapana, mume wangu, wewe endelea tu, nafikiri utapona tu, tuendelee kumeza dawa hizi. Basi wakakaa, hawakurudi tena kule kwa yule daktari. Baada ya muda wa miezi 6, ugonjwa ukakuwa usawa wa tumbo. Yule wakamwendea yule daktari. Lakini walivyo wajanja wakaogopa, tukienda kwa daktari yule hatukurudi tena mara ya pili, wala hatukusema naye tena mara nyingine. Wakatafuta daktari mwingine na vipimo vingine.
Alipokwenda kwenye hospitali ile akaambiwa, oh, I say, oh, haiwezekani, ugonjwa umekula sana, yaani mpaka katika maeneo yote ya tumbo haiwezekani. Sasa ishi kwa matumaini, ishi kwa matumaini. Bwana alifikiri, unajua unaweza kufa hata kabla kifo hakijaja, kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya mashaka. Mwisho wa yule bwana, mwisho wake ni kupoteza maisha. Hivyo ndivyo ilivyo katika neno la Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo. Neno la Mungu linakuja likikusii ukweli huu. Leo hii tunakuletea neno linalosema kuna manabii wa uongo ambao wanadanganya watu, si wachache, ni wengi. Na hao manabii wa uongo tunaishi nao, tunakula nao, tunakunywa nao, tunasali nao, na wanafanya mambo mazuri tu tunapowatazama. Lakini nikwambie, neno la Mungu linasema huyo ni nabii wa uongo. Huyo ni nabii wa uongo. Hata kama anafanya miujiza, hata kama anafanya mambo makubwa, hata kama anashusha moto kutoka juu mbinguni ukaja duniani na wote tukaona na kushangaa, lakini Biblia inasema huyo ni nabii wa uongo. Huyo ni nabii wa uongo. Angalia sasa katika kitabu cha ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 25 hadi 28 anasema hivi: fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba ungurumaye akilalua mawindo. Wamekula roho za watu, wamekula roho za watu, sio wanakula nyama za watu, wamekula roho za watu. Na anasema hivi, wamekula roho za watu, hutoa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Makuhani wake wameiharibu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakilalua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema. Iwapo Bwana hakusema. Sasa wapendwa watazamaji wangu, hebu angalia, hayo ni maneno ya Mungu, si ya mwinjilisti, si ya mwinjilisti. Hao manabii wa uongo ambapo wanapofanya hawafundishi watu kupambanua kitu kilicho chema na kitu kilicho kibaya. Hawafundishi watu kipi ni kichafu na kipi kisafi. Hawafundishi watu kipi cha kunywa na kipi ambacho hakifai kunywewa. No, wanawaambia watu kunywa vitu vyote, wanawaambia watu kula vitu vyote. Hawapambanui kitu gani ambacho Mungu amesema kiliwe na kitu gani ambacho Mungu amesema tusile. Hawaambii watu. Mpendwa mtazamaji wangu, hata kama mtu anakuja kwa jina la Yesu, haleluya, hata kama mtu anakuja kwa jina la Yesu, anasema mimi ni nabii, anasema mimi ni mtume, anasema mimi nimetumwa na Mungu, lakini kama ameshindwa kuwafundisha watu kupambanua vitu vilivyo safi na vitu vilivyo vichafu, huyo ni nabii wa uongo. Bwana asifiwe sana. Alafu mbaya zaidi anasema wamefumba macho yao, wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu. Unajua sabato si ya mwanadamu, sabato ni ya Mungu. Wapendwa watazamaji, nataka niwaambie sabato ya siku ya saba ya juma si ya mtu, ni ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kama tulivyosoma huko nyuma, Mungu muumba wa mbingu na nchi ndiye aliyesema ikumbuke siku ya sabato, siku sita fanya kazi, utende mambo yako Saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, sabato ya Bwana Mungu wako. Usifanye kazi katika siku hiyo, kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku hiyo, kwa sababu Mungu ametuumba sisi kwa mfano wake, kwa sura yake. Anataka kwamba na sisi tumwige yeye, tumwige yeye. Mimi nina kijana wangu alikuwa mdogo, alikuwa anaigiza mambo yangu yote ninayoyafanya. Kiti changu napokaa mimi nisipokuwepo, na yeye anakuja anakaa pale pale. Mimi nikiweka mguu namna hii, na yeye alikuwa akiigiza hivyo hivyo, anaweka mguu namna hiyo. Ndivyo hata sisi wapendwa watazamaji, sisi ni sura ya Mungu. Kama Mungu alipumzika siku ya saba, sisi wanawake, sisi viumbe wake aliyotupa tuwe watawala wa dunia hii, na sisi tunapaswa kufuata nyayo kama za Bwana wetu Mungu alivyofanya. Ndio maana yake anasema siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Sasa makuhani, manabii wa uongo wamefumba macho yao wasiwaambie watu sabato ya kweli ya Mungu. Hii ni hatari, hii ni hatari. Na ukumbuke kwamba sabato ni amri ya Mungu iliyoandikwa kwa chanda cha Mungu mwenyewe, kwa mkono wake, kwa mkono wake. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Mungu wetu aliyetuumba ameandika kwa mkono wake, lakini sisi tuliopewa dhamana ya Biblia kuhubiri neno la Mungu tunafumba macho yetu tusiwaambie watu ukweli huu, ukweli huu. Ole wapendwa watazamaji wangu, tuna ole kubwa sana, ole kubwa sana, lakini Mungu ametupa nafasi, na ndio maana ujumbe huu wa malaika watatu unapokuja katika ulimwengu mzima ni kututayarisha sisi wote wanadamu, tukuwatayarisha wanadamu wote, wachungaji wetu, wainjilisti wetu, maaskofu wetu, watu wote tugeuke, tutazame sheria ya Mungu, tutazame maagizo ya Mungu, tutazame neno la Mungu, tutupilie mbali mapokeo, tutupilie mbali kila hadithi za uongo na falsafa zingine, bali tujikite katika neno la Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Hayo ndiyo ya msingi, hapo ndiyo ya msingi. Tusing'ang'anie vyeo vyetu wakati sheria ya Mungu inakanyagwa, wakati neno la Mungu limepotoshwa, wakati maagizo ya Mungu na mapenzi yake Mungu yametupiliwa mbali. Tusing'ang'anie vyeo, tutupilie vyeo vyetu, nafasi zetu, tuangalie neno la Mungu linasema nini. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mwenye huruma, Mungu wetu ni mwenye upendo, anatupa nafasi tuweze kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ujumbe, Mungu kabla hajafanya jambo lolote lazima aonye. Kipindi cha Nuhu, Mungu aliuonya ulimwengu, hata ilipofika rehema zake zikakoma, ndipo ulimwengu ukaangamizwa kwa gharika ya maji. Sodoma na Gomora ilionywa, ikaonywa, ikaonywa. Mungu akaona sasa Sodoma na Gomora haina nafasi tena, alishuka mwenyewe, na tunaona Sodoma na Gomora iliteketezwa kwa moto. Kumbe Mungu anatupa nafasi, anatupa nafasi. Neno lake sharti lipite, neno lake lazima lihubiriwe, ukweli lazima ufunuliwe. Na yeye mwenyewe anasema kwamba kila pando asilolipanda yeye litang'olewa, kwa sababu halikutoka katika kinywa chake. Bwana asifiwe sana. Kumbe tutawatambua manabii wa uongo kwa sababu wameacha kuwafundisha kweli watu neno la Mungu. Wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu. Sabato ya siku ya saba ya juma tulijifunza vizuri sana, tulitumia vitabu na mashairi mbalimbali hapa, tukaona siku ya saba ya juma ni Jumamosi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio siku ya saba ya juma, na hiyo watu wanaiona kama haina maana, lakini nataka nikwambie ni agizo la Yehova. Haleluya, ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa ni juu yako wewe kufuata, na nakusihi katika jina la Yesu, fuata neno lake Mungu, utajiponya nafsi yako wewe na familia yako. Haleluya. Angalia basi, utaona mambo mengi katika kitabu cha Isaya 8 mstari wa 20, kuwatambua manabii wa uongo.
Sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu yote anakuja kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, umuulize, je, unatunza sheria ya Mungu zilizoandikwa na Mungu mwenyewe kwa mkono wake? Na unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Haya yote lazima yaende pamoja. Kama hasemi hivyo, kwake hapo hakuna asubuhi, ni giza. Kumbe tutambua manabii wa uongo kwa sababu hawakubali kutunza sheria ya Mungu. Wanaweza kutunza 9 wakaacha 1, wanaweza kutunza 8 wakaacha 2. Kwa sababu shetani hachafui, anachanganya uongo na ukweli, uongo na ukweli, ili uamini ukweli, uamini kwa sababu kuna ukweli 99, lakini 1% ni udanganyifu. Sumu ni sumu, sumu ni sumu. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema hivi, Kumbukumbu ya Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 5, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tufuate miungu mingine usioijua kuitumikia, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Yaani kama kukitokea mtu ambaye anafanya miujiza alafu akakwambia tufuate Mungu mwingine, tukafuate maagizo mengine, Mungu anasema hivi, yeye anasema hivi, basi anasema huyo ni nabii wa uongo, na wala usimkubali wala kumpokea, kwa sababu anasema yaliyopotoka mbele za Bwana. Na kwa sababu hiyo Mungu anakupima. Je, wewe utakwenda katika sheria yake? Utakwenda katika maagizo yake? Hata Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3 hadi wa 4 anasema hivi. Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3 na wa 4 anasema, yeye asemaye namjua namjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Yeye asemaye namjua namjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kumbe mtu anasema mimi namjua Mungu, lakini hataki kuzitii amri za Mungu zile zilizoandikwa katika chana chake. Kwa sababu amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya tatu, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato. Amri ya tano, waheshimu baba na mama. Amri ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usiibe. Usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani mke wala ng'ombe wala chochote alichonacho jirani zako. Kumbe hizi ndizo amri. Ukiona mtu yeyote anasema tuchonge sanamu na tuanze kuziabudu vimdoli, nikwambie kabisa, hata kama huyo anavaa mkufu wenye msalaba mnene wa kilo 1, nataka nikwambie huyo ni nabii wa uongo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe utamtambua nabii wa uongo kwa sababu hafuati maagizo ya Mungu. Anawashawishi watu waabudu sanamu, anashawishi watu wavunje sabato ya Mungu, anashawishi watu wafuate maagizo ambayo Mungu hakuyasema katika maandiko matakatifu. Wapendwa watazamaji, tumwombe Mungu atusaidie, lakini adui yetu mkubwa ni shetani ambaye anacheza nyuma yetu ili kutushawishi na kuacha maagizo ya Mungu. Lakini Mungu ni mwema, yeye yuko tayari kutuokoa, yuko tayari kutuokoa. Mradi tunyenyekee, mradi tujishushe, mradi tujione si kitu, na sisi tunahitaji msaada wake. Mungu ni mwema, atatusaidia na tutapata ushindi katika jina la Yesu. Haleluya! Tutapata ushindi ulio mkubwa katika jina la Yesu. Mungu atusaidie sana. Na katika hili, wapendwa watazamaji wangu, nabii wa uongo anaweza kuwa ni kiongozi wako, Anaweza kuwa ni mchungaji wako, anaweza kuwa baba yako au ndugu yako au mtu yeyote yule ambaye amepewa dhamana ya kukusaidia wewe kulijua neno la Mungu. Anaweza kugeuka kuwa namna hiyo. Linaweza kuwa ni kanisa, lakini cha msingi ambacho ninawaita, ninawaomba watazamaji wangu, fuata neno la Mungu, jiponye na manabii hao wa uongo, kwa sababu wanaingiza mafundisho kwa hila na kwa ujanja sana. Neno la Mungu limefunua wazi njia zao na mitego yao na mipango yao. Kumbe wewe unaposikia mahubiri haya, basi anza kukata shauri na kufuata kilicho cha kweli na kufuata lile neno la Mungu. Lakini usalama pekee, Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Bwana asifiwe sana. Ukinipenda utazishika amri zangu. Usalama wa pekee ukimwamini Yesu na ukatunza amri zake, hapo ndipo penye usalama peke yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba watazamaji wangu na mahali pote mlipo, wote mliokusanyika katika kituo hichi chetu kikuu, naomba tusimame tupate kumwomba Mungu atubariki. Naamini kabisa mahali kote mlipo mmesikia na mtaitendea kazi, kwa sababu ujumbe huu umekuja kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu pia, kwa sababu upendo wake Mungu ni mkubwa, hataki mwanadamu yeyote apotee. Jehanamu imewekwa kwa ajili ya shetani na malaika zake, lakini si kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu Mungu amekusudia kumwokoa na kumrithisha uzima wa milele. Haleluya! Basi naomba tuweze kuomba. Naomba tuweze kuomba. Tutaomba Mungu atusaidie na kwa neema yake hata wagonjwa ambao tumepokea majina yao wanaomba kuombewa, tutakuwa katika kituo hiki, tutaomba kwa ajili yao. Mungu atawasaidia sana. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa ajili ya neno lako ambalo linatufunulia hata kuonyesha manabii wa uongo jinsi wanavyoingiza mafundisho ya uongo kwa hila. Mungu wetu, tusaidie, tuponye, tuonyeshe njia ya uzima, tufuate neno lako tupate kuokolewa. Turehemu Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Njombe 2020.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Shuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Njombe 2020.
Naam, mtazamaji, tunaelekea kufikia tamati ya matangazo haya, lakini kabla ya kuendelea, Anze, unakumbuka uliniuliza juu ya manabii wa uongo, sivyo?
Nilikuuliza
Bila shaka sasa umepata kuelewa vizuri.
sana kabisa.
Pengine unaweza ukanidokeza kidogo, umeelewa nini kwenye somo hili la leo?
Kwanza tunapewa kwamba tuna ole kubwa sana, lakini hawa manabii wa uongo wanasema kwamba hawajui kufundisha watu kilicho chema au kilicho kibaya, yaani
Naam. Ya, kwa ufupi ni kwamba wanaenda kinyume na yale ambayo Biblia inaelekeza.
hawapambanui. Ndio.
Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kuona sisi. Ni kusihi kwamba tunaelekea tamati ya matangazo haya, lakini kabla ya kuhitimisha, tuna nafasi ya kushiriki na wewe kwa kile ambacho umeweza kuchangia kupitia nambari ya simu ya 0682 55 50 97. Kwa kuanza, pengine una nini huko?
Tusome ujumbe wa watu tulioupata.
Naam.
Wanasema kwamba anaitwa Sadok Ibrahim, anasema kwamba natoka Katoro Geita, nabarikiwa na mahubiri, mbarikiwe sana. Na mwingine anasema kwamba ninabarikiwa sana na neno, ubarikiwe sana mtumishi, mimi ni Rightness wa Oldadi Arusha.
Naam, naam.
Mwingine anasema kwamba mimi naitwa Daudi Daniel kutoka Katoro SDA Geita, anasema kwamba tunawapata mbashara, Bwana bariki kwa ujumbe wa neno la uzima.
Naam. Asante sana kwa niaba yake mimi nasema amina. Kwa upande wangu ninaye Sensi ya Mbwambo wa Arusha kule, anasema kwamba kiukweli nabarikiwa sana na kipindi hiki. Hakika Mungu awabariki sana. Suleiman Kasimu, mzee wa kanisa la Longa kule Meatu, anasema kwamba tunawapata vizuri sana Na Yoktan Ernest Chobanka wa Kahama, Tanzania anasema anabarikiwa sana na mafundisho ya Mungu. Vile vile anasema Bwana Yesu asifiwe sana. Mwinjilisti Andrew Chikwanda amenivutia sana kwa mahubiri ya leo. Anasema ukweli Mungu ampe nguvu. Anaitwa Ibrahim Mtani wa Musoma, Mara kule kwa watani zangu wa Kuria. Na ujumbe wa mwisho unatoka kwake, anaitwa Arnold Mbugi akiwa Momba kule Msungwe, anasema amebarikiwa sana na mahubiri ya leo. Nikukumbushe tu kwamba mkutano huu unaletwa kwako na shirika la Gilgal Redemption Ark. Mtazamaji angependa kujiuliza pengine Gilgal Redemption Ark ni nani?
Gilgal Redemption Ark ni shule inayoendeshwa na mambo ya kiroho.
Naam.
Mwanafunzi ukimleta hapa atajifunza mambo ya kiroho, kiakili na kimwili.
Kuna taarifa kwamba pia Gilgal wana nafasi ya kuendeleza vipaji vya watoto. Kuna ukweli wowote pengine juu ya hili?
Ni kweli wanaendeleza vipaji vya watoto, mfano wale wanaojua kupiga vinanda.
Naam.
Wanafunzi wengi wana vipaji kwa kweli.
Bila shaka mimi pia nitaendeleza kipaji changu. Mtazamaji, tunafikia tamati kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi. Ni nafasi hii kwako, unaweza kumleta mtoto wako hapa na akapata elimu, lakini vile vile kuendeleza kipaji chake. Tuna nafasi pia ya kuendelea kushiriki. Nambari ya simu ni
0625505097.
mitandao ya kijamii ya Star TV Tanzania, Facebook, Instagram na vile vile YouTube.
YouTube.
Asante sana, unaweza kushiriki na sisi kwa kupitia njia hizo ambazo tumekuelekeza. Tunafikia tamati ya matangazo haya. Tukutane tena wakati ujao. Mimi naitwa Dickson Kanyika, nilikuwa na
Anze Chikwanda.
msimamizi wa matangazo ni Godlisten Kitomari, nyuma ya kamera yuko Paul Masai. Asante na kwaheri kwa sasa.